Amen, amen, amen. Joel 2 from verse number 18. Na kabla sijaingia kwa Joel, kuna watu watatu ninasikia. Kuna mtu ambaye ni mchokozi sana, na kila wakati unajaribu kumuondokea bado anakusongea songea ili achokoze maisha yako. Mungu ananiambia kuanzia leo hataweza tena. Mungu mwenyewe atamuonya na atamkataza kucheza na wewe. Mungu mwenyewe atashuka kwa ajili yako na atamkataza yule mtu. Yaani every time unajaribu kutengeneza amani na yeye. Hey. Hey. Si hata ninaona mtu amekaa chini si mara moja. Imagine ile mara ninaona nikiandikiwa eti mshakaa chini mkaongea mkamaliza mambo, alafu tena akainuka na hizo mambo, ni mara nyingi sana. Siwezi nikakwambia ni gapi, lakini mimi naandikiwa hapa na Roho wa Bwana. Ndio maana wakati mwingi nikiongea nikiwa ndani ya Roho nafunga macho, maana mambo mengine huyaona na macho ya ndani. But hayo mambo yameisha, yameisha. Na utashangaa leo na sio kesho, leo ndio utajua hayo mambo yameisha. Mungu mahali alipo ameshaanza kumuongeresha na kumuonya na kumhatarisha ya kwamba akiendelea Mungu atachukua hatua. God is on your side. Dakika moja tuinamishe nyuso zetu tushukuru Mungu kwa sababu ya hicho kipindi katika jina la Yesu Kristo. Alafu nilete neno dakika chache tumalize in Jesus name. Inamisha uso wako, shukuru Bwana, na hata kama hajanena juu ya maisha yako, anakujua na atatenda. Yeye ni mwaminifu. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Aya, tuingie kwa neno dakika chache. Kisha Bwana atakuwa na wivu kwa ajili ya nchi yake na kuwa na huruma juu ya watu wake. Sema this year. Mtu aseme this year. Hebu turudie na wewe. Kisha Bwana, aha. Praise the name of the Lord. Kabla hatujaenda sana, mwaka huu Mungu ambaye anakaa juu mbinguni atakuwa na wivu sana. Ambia mwenzako sana. Unajua wakati Mungu anataja nchi ni mambo yako, nchi ni nyumba yako, nchi ni kazi yako. Praise the name of the Lord. Na wivu wa Bwana ndio huu ya kwamba, je, nani huyu anaweza kuwa mbele ya mtumishi wangu? Nani huyu anaweza kuwa ameinuliwa kiwango kuliko mtumishi wangu? Mungu ataona wivu, na wivu wa Bwana utafanya akuonee huruma, nazo huruma zitafanya Mungu akuinue kiwango cha juu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kana kwamba ushawaiona mzazi Watoto wa fulani wanavaa vizuri, anaona wivu na yeye ananunulia wake. This year ndivyo Mungu atakavyofanya. Praise the name of the Lord. Hautalinganishwa na yeyote. Mungu atahakikisha uko mbele. Sema yes. Tuendelee uone vile Mungu atafanya. Huu ni mwaka wa restoration. Bwana atawajibu, ninawapelekea nafaka, mvinyo mpya na mafuta vya kuwatosha nanyi hadi mridhike kabisa. Kamwe sitawafanya tena kitu cha kudharauliwa na mataifa. Ni mũraigua ũrĩa Ngai arauga? Eti Mungu atahakikisha ya kwamba kile unachohitaji uko na cha kutosha. Praise the name of the Lord. Kile unahitaji kama ni pesa, Mungu atashughulika, utakuwa na za kutosha. Na Mungu anasema hiyo madharau watu wamekuwa nayo, Mungu ata make sure hakuna kitu kitakachotendeka kwako cha kukudharaulisha kwa mataifa. Mtu ampigie Yesu makofi mazuri. Huu ni mwaka ambao Mungu atashangaza watu. Okay, tuendelee. Lakini jeshi liliotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Jeshi ni maroho yaliyokuwa yanakushambulia. Ufalme ulikuwa unapigana na wewe. Bwana anasema ya kwamba atautupilia mbali. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo waliokuwa wanapigana vita na wewe, huu ndio wakati wa kusoma Isaiah 41 from verse number 10 kuendelea mpaka verse number 17, uone kile Mungu atakachokifanya in your life. Andika hiyo, utaenda kusoma. Lakini mwaka huu Mungu hatampa adui yako nafasi. Praise the name of the Lord. Hatampa adui nafasi, hata kama atajaribu this year. Hebu ambia mwenzako this year. Hata kama ni wewe, mwambie this year. Tuendelee. Tuendelee. Uvundo. Uvundo wao. Uvundo wao ni kusema nini? Ya kwamba kuna wengine Mungu anaweza kuwaondoa kabisa. Hebu tuone kidogo tu Isaiah 41 verse number 11 hivyo, ama tuanzie 12. Isaiah 41 verse number 12 inasema ya kwamba, wacha tuanzie 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Praise the name of the Lord. Baba, kuna watu atapigana na wao na wengine ataangamiza kwa ajili yako. 12 inasema ya kwamba utawatafuta. Soma hiyo. Praise the name of the Lord. Kama hili neno ni lako, si uinue mikono useme Jehova, si ufanye tu. Mwambie si Baba ufanye tu. Haya, verse number 13. 13 tuko Isaiah 41.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kulia nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya! Haleluya! Mpeni Bwana shangwe na vigelegele. Mungu atakushika na mkono wake. Amen. Alafu anakuambia, oh my God. Sasa hii ni nzuri Pastor Ben, wacha tuifanye na wewe. Eh? Ati Mungu anakushika na mkono wake wa kulia. Sasa mnatembea na yeye. Na anaenda akikwambia kwamba usiogope, nitakusaidia. Haleluya. Hata hapa unataka kujenga nyumba na hauna pesa, usiogope, nitakusaidia. Hata miaka imeenda sana na hauna mtu, usiogope, nitakusaidia. Hata hapa hauna kazi na hauna pesa na kuna mambo umepanga, usiogope, nitakusaidia. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Anasema atakushika na mkono wake, na mtaenda naye akikwambia hivyo. Pastor Ben, hata hii gari unataka kuchange na hauna pesa ya kuongezea hiyo ingine, usiogope, nitakusaidia. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Halo, inua mkono, sema this is my year. Sema na nguvu. Okay, turudi sasa Joel. Turudi kwenye kitabu cha Joel 2. Tulikuwa tumefikisha wapi? 20. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako Joel 2:20. Haya, jeshi hilo Bwana ameshughulikia na uvundo umeenda juu. Kwa hivyo tumeona kuna watu Mungu atashughulikia aondoe kabisa. Amen. Kama walikuwa na kulingia kwa sababu ya utajiri, Mungu atapambana na utajiri wao, ata make sure hawana chochote. Praise the name of the Lord. Arĩa mahũthĩraga mbia nĩgetha mamunyarire, Ngai ekũ make sure mbia ciao nĩ ciathira. Haya, tuendelee. Hii ni 2020 2021. Ee nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Niliwaambia this year utakuwa ni mwaka wa celebration, na tutashangilia kwa maana Mungu atatutendea mambo haya. Tuendelee. Msiogope enyi wanyama wa porini, maana malisho ya jangwani yatatoa miche, na ni malisho, sio maisha. Na huo mti unazaa matunda yake mtini, na mzabibu unatoa nguvu zake. Aha, tuendelee. Mpaka wanyama watasaidika, wale wanafuga kuku siku hizi zitatoa matumbe kabisa. Uliza mwenzako, una moja ya kuku, una moja ya ng'ombe, una mbuzi. By the way, acha nikwambie, mtu yeyote ambaye Mungu anatembea na yeye na atambariki, kuna vitu kadhaa Mungu hata kunyima maishani. Praise the name of the Lord. Andika. Jambo la kwanza, Mungu hata kunyima mchanga wako, shamba lako mwenyewe. Amen. If Mungu anakupenda na anatembea na wewe, ata make sure ya kwamba una shamba. Maana kama hauna shamba itakuwaje? Praise the name of the Lord. Kama hauna shamba, hili neno litafanya kazi namna gani? Halo? Hebu turuke kidogo tu. Hii tumefika wapi hapa? 23. Twende Isaiah 29, Jeremiah 29. Na uandike Jeremiah 29. Jeremiah 29 verse number 5. 29 verse number 5. Angalia, Inasemaje? Praise the name of the Lord. Kwanza jengeni nyumba na mkae ndani. Unaweza jenga kwa mchanga ya mtu mwingine. If God anakupenda lazima akupatie mahali pa kujenga. Halo. Halo. Hebu ambia mwenzako utajenga. Na after kujenga umeambiwa ukae wapi? Ndani ya hiyo nyumba. Na utakuwa na bustani. Okay, tuondoke sasa hapa. Naenda nikikuonyesha vile Mungu anafanya kazi na vitu zile Mungu atakupatia maishani. Lazima upate shamba lako ndio uweze kujenga nyumba yako na ukae ndani, sio kukaaga nyumba za watu. Walijenga na unaita huko kwao ati kwako, na ni kwa wenyewe. Na vile hata wamejenga table room sio vio ungetaka na corridor. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako muulize, wewe umejenga? Na alafu muulize unakaa kwako ama unakaa kwa wenyewe? Anakuambiaje? Basi haya maandiko yatafanya kazi. Mungu atakupatia shamba na utajenga nyumba yako mwenyewe, na Mungu atakusaidia kuijenga. Si tumesoma na pale 13 Jeremiah, tumesoma Isaiah 41:13. Atakushika na mkono wake na anakuambia usiogope, atakusaidia. Mambo ya kupata shamba, kupata kujenga, atakusaidia. Okay, tuondoke hapa turudi mahali tulikuwa. Joel, tunaenda kumaliza sasa. Na sijui kama kuna mtu anasaidika aseme amen. Okay. Haya, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mukafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama awali. Kwa hivyo watu wale ambao watalima this year, ambia mwenzako tafuta kashamba. Amen. Maana watu wale watalima this year watavuna sana. Maana Mungu atapeana mvua inayohitajika ndio tuweze kuvuna. Wale wanalima tupigie Yesu makofi nikiwa moja. Haya, tuendelee. 23, 24 inasema ya kwamba na sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikisho yatafurika kwa divai na mafuta. Oguo this year Mungu, ngano ni kitu cha maana. Mungu atatupatia vitu za maana this year. Praise the name of the Lord. Alafu geukia mwenzako mwambie machapo this year itakuwa nyingi. Maana mwambie Mungu ameongea juu ya ngano. Halo? Na unaona pia ngano Mungu anajua inaandamana na mafuta. Umeona mafuta hapo chini? Kwa hivyo hata mafuta itakuwa hapo. Patia mwenzako high five, mwambie tutabarikiwa mwaka huu. Okay, tuendelee. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Praise the name of the Lord. Chochote ambacho ulipoteza this year you are going to recover. Mungu atafanya upokee. Mungu atafanya upate tena. Na pia neno linatuonyesha ya kwamba mambo mengine tulipitia, Mungu anajua vile kuliendelea. Si unaona hii tunutunu inaitwa nini? Eh? Hebu tuanze zige na palale. Eh?
Hebu niulizie mwenzako, wewe yako ilikuliwa na nini? Ni palale, ni tunutu, ama ni mandu mandu? Praise the name of the Lord. Lakini chochote kilichokula, chochote kilichotumika this year, Mungu anasema atarejesha. Pokea urejesho, pokea restoration, recover. Sema yes. Bwana asifiwe. Wacha niongee na mtu ambaye ako na account na haina pesa. Simama, kwa maana Mungu ataweka pesa. Simama, Mungu akuone. Kama uko na account na unajua kwamba haijakaa vizuri, sio mimi, simama Mungu akuone. Mungu amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia kunibariki. Sema Mungu amekusudia
kukubariki.
Mungu amekusudia Ndugu yangu, Mungu amekusudia kukubariki.
kukubariki.
Mungu amekusudia kukubariki. Haya, mimi kuna siku niliambia Mungu niangalie akaunti zangu, na niliwaambia nilipoenda kuangalia one of my account ilikuwa na 100,000 na sio mimi niliweka. Praise the name of the Lord. Naomba hizo account Mungu aziangalie. Mungu aweke pesa kwa hizo account. Sema yes. Okay, wacha nimalize 26 na ninamalizia 27 pia. Nanyi mtakula chakula tele kushiba. Hey, hey. Ene muraigua andu a Ngai. Hebu ambia mwenzako mwaka huu utakula. Praise the name of the Lord. God ata provide chochote unataka kukula kitakuweko. Eti utakula mpaka ushibe. Kumbe Mungu anajua wakati ulikula kuku haukushiba. Kumbe Mungu anajua wakati ulikula chapati haukushiba. But this year, haya, na kulihimidi jina la Bwana. Kwa hivyo utakula mpaka ushukuru Mungu, Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. 27. 27. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Hebu tuweke tafsiri hiyo ingine tumalize. Tafsiri hiyo ingine hii verse tumalize. Mungu amekusudia kunibariki.
Mungu amekusudia kunibariki.
Sema Mungu amekusudia kunibariki. Mwaka huu Mungu amekusudia kunibariki. Mwezi huu Mungu amekusudia kunibariki. Mungu
amekusudia kunibariki.
Haya. Hey, tuketi tusome tumalize. Haya, tusome tena na wewe. Ndipo kwamba mimi niko katikati ya Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine. Kamwe watu wangu hawataaibika tena. Haleluya! Watu wangu hawataaibika tena. Mungu amekataa. Kuna mahali ulikuwa umeaibika, Mungu sasa amekataa. Hautaaibika tena katika mambo yako yote. Hakuna aibu.
Amen. Na kwa sababu nimemaliza, jiombee. Hakuna aibu. Joel 2 verse number 27. Watu wangu hawataaibika tena. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya yale unaenda kufanya, hata kwa kanisa lako, hata kwa nyumba zetu, kwa maisha yetu. Bwana Mungu, utapambana na aibu mwaka huu, utapambana na aibu mwaka huu. Ninaomba katika jina la mwanao ya kwamba yeyote ambaye ataufuata huu ujumbe, mahali popote kuna aibu katika maisha yake, ukaondoe hizo aibu zote, na Baba ukalitimize neno lako kama vile tumelisoma katika kitabu cha Joel 2 from verse number 18. Tukasoma Bwana Isaiah 41 from verse number 12. Baba wa majeshi, tukasoma Bwana wa mbinguni Jeremiah 29 na tukasoma verse number 5. Baba, ninaomba hili neno lifanye kazi juu ya maisha ya watu wako. Tusaidie, simama na sisi, tutetee, tupiganie, tuonekanie na utushindanie kwa kila jambo, kwa sababu umeaminika sana. Baba ni asante. Baba ni asante. Ukiwa umekaa chini, inua mikono yako mbele zake Bwana. Sema, Bwana Yesu,